Hoji shule, huyo neno ambaye ni Allah ni nani? Soma tusikie.
Fil badai kana alkalimati, hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ehe. Twende. Ehe.
Wa kana alkalimatu inda Allah, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Safi. Twende.
Wa kana alkalimatu Allah.
Kumbe neno alikuwa Allah. Neno alikuwa Allah. Kumbe Allah ni neno. Neno ni Allah, si ndio?
Ndiyo.
Si andiko limesema hivyo?
Kabisa.
Neno ni Mungu. Neno ni Allah, si ndio?
Ndiyo.
Sasa nisaidie katika Qur'ani tafsiri ya Barwani 471. Utapata huyu neno, huyu neno ni Yesu na Yesu ni Allah.
Inasema, enyi watu wa kitabu,
Neno ni Allah na Yesu ni Allah. Soma nisikia.
ya ahla alkitab, enyi watu wa kitabu, la taghlu fi dinikum, musivuke mipaka katika dini yenu, wala takulu ala Allahi illa alhaqu, wala musiseme kwa Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Ehe. Twende. Maliza. Ehe. Safi. Twende.
Innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah, hakika Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ehe. Maliza.
Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, ni neno la Mungu ndani ya Mariamu, la Mungu, Allah,
Ati kumbe Yesu ni aliloliweka. Kumbe Yesu ni neno la, na neno ni a. Kumbe huyo neno ambaye ni Allah ni nani?
Yesu Kristo.
Alihofia kusema hivyo, maana mngesema amekufuru, mtamupiga viboko. Kumbe Yesu ni neno na neno ni Allah. Unaona, mpaka Waislamu wanasema takibiru ya kusema hapa tutabatizwa. Usifikiri hata ni takibiru ya ukweli hiyo. Hiyo ni takibiru ya kusema he, kimeumana. Mwalimu wetu hapa ameshindwa kujibu hoja. Mimi najua mnasema hivyo ndani ndani. Ni vile muwezi kubatizwa haraka haraka. Maana man badala dinahu fakturuhu, usiwezi kuthubutu. Sasa kuna.